Baada ya kwanza ni kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukweli kabisa na kumtii. Haki ya tatu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata, ni kumfuata kwa kila jambo, akilala vipi, akizungumza vipi, muamala wake na wake zake ilikuwa vipi, na jirani zake, kwenye makazi, kwa kila kitu. Ukawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kioo chako, huwezi kwenda wrong kabisa. Lakini ikiwa wewe wafuata hawa ya nafsi zako na utakavyo wewe na wafuata mambo ya dunia, fala talumanna illa nafsa, kuna wa kulaumu isipokuwa ni wewe mwenyewe ndugu yangu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sharti ya kwamba wewe kupendwa na Allah ni lazima ufuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja kwenye masharti ya ibada yako kutakabaliwa ni kwamba wewe uifanye alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wanamwambia sharti mbili za ibada kutakabaliwa. Ya kwanza, ibada yote waweza kujenga msikiti ukaenda motoni, waweza kujenga madrasa ukaenda motoni. Kwa nini? Kwa sababu hukufanya kwa ikhlas, umefanya kuridhisha watu. Watoa sadaka yaweza kuwa ni sababu ya kwenda motoni. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema wale wa kwanza kabisa kuhesabiwa siku ya Kiyama ni mtu Mwenyezi Mungu alimpa mali, amejenga mazuri, khairati nyingi akafanya, lakini amefanya kutafuta kusifiwa na watu, asema atapelekwa motoni. Mwingine amepatiwa elimu akawa amefundisha akafanya, lakini hakufanya kutafuta radhi za Allah, akapelekwa motoni. Mwingine aliyokwenda jihadi akawa ni jambo la kupeleka peponi, lakini akapelekwa motoni kwamba alitaka watu kusema kwamba yeye alikuwa ni shujaa. Sasa amali yako ndugu yangu kutakabaliwa haya mambo mawili. Ya kwanza ni al-ikhlas, ufanye nafanya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sitafuti kusifiwa na mtu yoyote. Na la pili ni kuwa wafanya alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija kufanya wewe unataka utakapo wewe, haitotakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, magharibi ni rakaa tatu, ukawa wewe wapenda sana kusali, ukasali tano zitarejeshwa, hazikubaliwi. Ramadhani ni toka asubuhi mpaka magharibi, ukasema mimi nitaendelea round the clock, haitakabaliwi. Lazima tufanye alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mapenzi ya Mwenyezi Mungu sharti yake kuyapata ni mpaka umpende, umfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, waambie ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, munifuate mafundisho yangu, maamrisho yangu mfanye, na makatazo aliyokataza kaeni mbali nayo, yuhibbukum Allah. Kule kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam utapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa umetekeleza haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki yake ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye taa, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja kwenye masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam Thauban akamwona kwamba amekonda, ana huzuni, akamwambia bwana, una nini? Shida yako nini? Na kuona hali yako mbaya. Akamwambia, ya Rasulullah, hapa duniani kila nikikutamani nakimbia nikuone mara moja, lakini huko siku ya Kiyama utakuwa na mitume peponi, daraja yako kubwa. Hapa kila nikitamani nakimbia nakuona. Vile na mapenzi na wewe huwa natamani nikuone, nakimbia nikuone mara moja, lakini nikifa wewe kukifa huko daraja yako itakuwa ni juu kabisa, utakuwa na mitume. Hilo ndilo linaniumiza mimi, itakuwaje na wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfurahisha sahaba kama huyo na kutufurahisha sisi zote, akasema waman yuti llaha wa rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake huko siku ya Kiyama, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, Washuhadai